Nipende kuwatambua wabeba maono, Apostle Onesmo Ndegi na mama, wanenaji wenzangu, viongozi wa kanisa na wachungaji, bila kumsahau mke wangu. Na kushukuru sana kwa kuwa msaidizi mwema wa maisha yangu. Roho Mtakatifu yuko ndani, lakini huku nje yupo yeye. Haleluya. Basi kabla ya kuanza tuombe. Mungu Baba, tunakuja mbele zako wakati huu tena, tunakuja kusikia lile ambalo unataka kuongea na sisi. Roho Mtakatifu, najiachilia kwako, ukazungumze nasi ule ujumbe unaotaka utufikie, ukatuandae mioyo yetu tukapokee na ukatuletee athari kwa ajili ya utukufu wako. Amen. Tunaweza tukakaa. Ya leo tutaendelea na somo lile lile ambalo nilianza nalo, ni mlipuko wa Roho Mtakatifu, lakini kutokea kwenye engo ya ufalme wa Mungu. Tukirudi nyuma kidogo, tulizungumza kuhusiana na lengo kuu la Mungu. Kusudi kuu la Mungu ni ufalme wake. Mengine yote yanajipanga kuelekea kwenye lile kusudi. Ni kama unataka kujenga nyumba. Kuna vitu vingi sana utaviandaa ili ukafikie kupata ile nyumba. Kwanza inabidi utafute kiwanja, ununue kiwanja, uanze kutafuta material. Kwanza upate hati, ile hati ya kiwanja, upate ile sehemu ambayo wanakuruhusu kwamba sasa unaruhusiwa kujenga, ile building permit, ukusanye material, upate fundi, kazi ianze mpaka mwisho nyumba inakuja kutokea. Hivi vitu vyote hapa katikati ni kwa ajili ya kufikia kupata nyumba. Lengo la mwisho ni nyumba. Lengo la mwisho ni ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tuliona kwamba hilo ndio kusudi kuu. Lakini ili litokee, ilibidi Mungu amtume mwanae aje afe msalabani, ausimike ufalme, lakini pia atuwezeshe sisi Mungu aweze kuishi ndani yetu ili aweze kututumia kujenga ufalme. Aliingia ndani yetu kama Roho Mtakatifu. Na kusudi, agenda kuu ya Roho Mtakatifu ndani yetu ni kile Baba alichomtuma, ufalme wake. Lakini wakati anakutumia kuujenga ufalme wake, wewe ni mfaidika wa kwanza. Kwa hiyo unautanguliza ufalme, wakati unaendelea kuutanguliza yale ya ziada yote, Mathayo 6:33, yale ya ziada yote yanakuja. Kwa hiyo unakuwa tumepata jibu moja ambalo linalenga maeneo yote. Kwa hiyo ndo tukazungumzia swala la kutanguliza ufalme. Na tulianza kidogo kuhusiana na jinsi gani tunaweza tukampata ule mlipuko wa Roho Mtakatifu. Tukaona kwamba ni kwa njia ya neno. Kwa hiyo leo nitaendelea kidogo kuanzia hapo. Neno la Mungu ni kama ndio kuni zenyewe zinachochea moto ambao unaenda kuleta mlipuko. Kwa hiyo ukiangalia, nakumbuka hata Jumapili tulifundishwa, ilikuwa ni Mwanzo 1:1 mpaka 3. Naomba unisomee.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya vilindi vya uso wa maji. Kwa hiyo inaishia hapo, alafu mstari wa 3 unakuja ambao inaonyesha kabisa kusudi lake, kwa nini amefika kwamba roho ya Mungu ilikuwa iko juu ya maji. Alafu baada ya hapo Mungu akasema, ni kuonyesha kwamba kitakachofuata baada ya pale ni kazi ya Roho Mtakatifu. Mungu katika utendaji. Mimi nasema God in action. Na pale ukiangalia viko vitu vitatu, yani unaona wote watatu wakifanya kazi. Baba alisema neno, iwe nuru. Ile neno ndio Yesu. Anayekwenda kuleta ile nuru ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaona watatu wote kwenye action. Kwa hiyo tukirifaa Jumapili ni kwamba Roho Mtakatifu hawezi kufanya kazi bila neno. Ukiondoa neno ina maana hana kitu cha kufanyia kazi. Kwa hiyo ndo sababu tukiangalia swala la mlipuko wa Roho Mtakatifu, maandalizi makubwa yanakuwa kwenye swala la neno. Na mimi naamini tumeshaelezwa mara nyingi kwamba Living Water inakwenda kuwa mega church. Na yako maandalizi yanahitajika. Miundombinu inaendelea, lakini kuna maandalizi ya rohoni. Maandalizi ya rohoni mojawapo ni hili litakaloleta mlipuko wa Roho Mtakatifu, ili kutokea pale yale mabadiliko yote yanayohitajika kuwepo ili kusudi lifikiwe la kuwa mega church yatatokea. Na ni mega, mega church kwa sababu kutokana na maono ya Living Water kupata ile inner self transformation ya inner self kupitia neno la Mungu. Mimi naamini ukiwepo chini ya huduma fulani, kuna jinsi fulani Mungu anakuwa amekujenga au kutokana na ule mjengo aliokutengeneza, kuna maono fulani yanakufaa. Kwa hiyo sidhani kwamba kuna mtu kwa bahati mbaya hapa. Haya maono ya Living Water ina maana kuna jinsi fulani yanatugusa wote, yanaleta maana ndani yetu. Kwa hiyo ndio sababu tuko hapa. Wako watu wengi wako nje bado hawajafika hapa. Haya maono ni ya kwao, wanayahitaji, na hao ndio wanakuja kukamilisha hiyo mega church. Lakini tuliopo sasa hivi hapa ndani, ina maana tunalo jukumu la kuleta transformation mpaka hicho kitu kitokee. Sijui kuna ni watu wangapi washai kumaliza Bible mara tatu kwa mwaka kabla ya mwaka jana mwezi wa 9? Mara tatu kwa mwaka au mara mbili? Amina mama. Okay. Wanasema huwezi ukafanya kitu kile kile ukitegemea matokeo tofauti. Ulichokifanya mwaka jana, mwaka juzi na miaka iliyopita, ukaendelea kukifanya mwaka huu ukitegemea kwamba utapata matokeo tofauti, inaweza isitokee. Hili limekuja kwamba kwa wabeba maono, na kitu kikipita kwao ndio Mungu kasema hivyo. Kwa hiyo ana matumizi na huo ujumbe. Hilo ndo nitakalolizungumzia, kwa sababu naamini kabisa hata theme ya kongamano hili ni maandalizi ya kwenda kwenye mega church. Tumeshaona kwamba mega church itahitaji transformation, itahitaji mlipuko kama kwa matendo ya mitume kulivyotokea. Mega church itakuja, wala sio kwa nguvu kubwa sana. Nguvu kubwa itatumika rohoni. Mlipuko ukishatokea, ujasiri wa kumshuhudia Kristo, yale matendo makuu Mungu atakayokuwa anayafanya, miujiza itakayokuwa inatokea, Watu watakuja wenyewe tu. Kwa hiyo ili hilo litokee, linatuhusu sisi tuweze kujiandaa. Na sehemu kubwa ya maandalizi, mimi naamini kabisa ni huu ujumbe ambao ulianza kuzungumzwa na wabeba maono, neno la Mungu. Tumeona Roho Mtakatifu hafanyi kazi bila neno. Kwa hiyo huu mlipuko, neno la Mungu ambalo limekuja kwa njia tofauti, linakwenda kuleta huu mlipuko na maandalizi mengine yote. Lakini tukumbuke, tumezungumza kwamba ni kutanguliza ufalme wa Mungu kwanza, mengine tunaongezewa. Ukilichukulia hili kama kutanguliza ufalme wa Mungu, okay, kama ukiona wewe kwako ina okay, tumesema tuna utanguliza ufalme wa Mungu, tuutangulize kwa haya maandalizi. Wakati unaendelea kuutanguliza katika maandalizi kama haya, wewe unakuwa mfaidika wa kwanza. Kwa hiyo yale yaliyokuwa yanakufanya upambane, utoke nje, kuhangaika sana, utayapata kupitia maandalizi. Kwa sababu kama akiona moyo wako kweli nia yako ni hilo, anajua huyu mtu naweza kumwamini, ana nia sahihi ya kunifanyia kazi, na achilia vitu ambavyo anavihitaji. Kwa yale maisha tunayoyahitaji ya utoshelevu yanakuwa yanajitokeza. Kwa hiyo ni sehemu nzuri sana ya kufanyia mazoezi kwa ajili ya kutanguliza ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kutokea hapo tuangalie kwa undani kidogo hili swala la neno, kwa sababu ni vyema kwenda kulisoma neno tukiwa na mtizamo tofauti kidogo ambao unaendana na huu na hili ninalozungumza. Tukiangalia Yohana 1:1 tunaona kwamba neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Unaweza ukasoma kwa ajili ya
Hapo mwanzo kulikuwako neno, nayo neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo tunapokwenda kulisoma neno, tunakwenda kukutana na Mungu. Yaani inabidi hiyo picha ikae vizuri. Yaani ni kama vile unaenda kukaa kwenye kikao ambacho kina hatima ya maisha yako. Chochote kinaweza ikatokea. Kwamba una neno limembeba Mungu. Yaani ni sehemu aliyojiweka ili sisi tumuaccess. Amekaa kwenye neno. Ukienda kwenye neno unampata. Neno kama Yohana 6:33 ni roho na ni uzima. Neno ni roho na uzima. Kwamba Mungu yuko kwenye neno kama roho, yuko kwenye neno kama uzima. Unapokwenda kulisoma neno, hivyo vitu vinaingia ndani yako. Unamjaza Mungu ndani yako. Na ndio raha ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu kuanzia pale anapata vitu vya kufanyia kazi. Na pia tuliangalia jinsi gani ambavyo neno la Mungu ndilo linaloleta lile badiliko la ndani, na jinsi gani mambo ya maisha ya dunia ambavyo pia yakiingia ndani yanahuisha utu wa kale. Na tukaangalia pia mifano. Tukiendelea hapo, ukiangalia kwa ukaribu, ukistadi, ni kwamba tulivyoumbwa, mahali tunapo, yani maisha unayokuwepo, mahali unapokuwa, kitu kinachoingia ndani yako kwa muda mrefu ndicho kitakachokujaza. Kitabadilika kuwa tabia zako, kitabadilika kuwa vitu unavyoongea, yani kinakuwa wewe. Maeneo tunaofanyia kazi, of course watu wanafanyaga mautani. Kwa mfano kwa makuli kule bandarini, kwenye magereji, mtu anaenda pale alikuwa hayuko vile, lakini anakaa pale kwa sababu anasikia yale maneno, anasikia yale maneno, anasikia yale maneno mpaka yanaingia ndani yake, yanakuwa yeye, anaanza kuwa kama yale maneno. Hivyo hivyo hata watu wako kwenye gereji, lakini pia hivyo hivyo hata upande wa vitu sahihi. Ukikaa na watu sahihi, wanazungumza vitu vya sahihi wakati wote. Hata kama ulikuwa mbovu, utashangaa baada ya muda unaanza kuwa kama vile walivyo. Na pia tukaona Kama ni hivyo, tukaona hata jinsi ya kumwandaa msomi. Mtu anasoma mwaka wa kwanza, mtu anasoma mwaka wa pili, anasoma mwaka wa tatu, anasoma mwaka wa nne. Kila siku anaingiza elimu, kila siku anaingiza elimu. Mpaka mwishoni kule ndo anatokea ana labda degree tuseme. Tukisoma Mithali 4:21, hii itabidi niisome hapa kwa Kiingereza. Kuna version inaitwa TPT, the Passion Translation. Hii ni version ya Bible ambayo imeitafsiri Bible kwa mafunuo makubwa ya Mungu. Huu mstari huu ngoja niusome hapa alafu utaangalia kwenye Bible nyingine. Anasema, fill your thoughts with my words until they penetrate deep in your spirit. Ukisoma kwenye version nyingine utaona tofauti. Ndio sababu nasema hii version iko tofauti kidogo. Fill your thoughts with my words. Ujaze mawazo yako na neno la Mungu. Utajazaje mawazo yako na neno la Mungu? Ina maana ni kuliingiza neno vya kutosha. Kuna wakati nakumbuka mimi nilivyotoka transformation course, ndio kitu nilichotoka nacho kikubwa mimi ilikuwa swala la neno. Nakumbuka kipindi hicho bado nilikuwa ndo mchanga mchanga, kwa hiyo nikaa nasikiliza baba anazungumza neno neno neno, mama neno neno neno. Sasa kipindi hicho mimi nilikuwa nasema mtu wewe niambie cha kufanya, mimi nitafanya. Yaani hiki ndo unataka sio? Mimi nitafanya. Kwa kipindi kile ndivyo nilivyokuwa naona hivyo. Kwa hiyo nakumbuka nikamuuliza pastor mmoja hapa, nikamwambia okay, kwa hiyo mnaniambia mimi nikisoma neno nimemaliza. Kwa hiyo nilikuwa na marafiki zangu, alikuwepo Leonard, Macha, mke wangu, tulikuwa kama watu kama watano wangapi hivi. Kwa hiyo ndo nilipoanzisha group tukaanza kusoma Bible 2013 hiyo. Tukasema tuimalize Bible nafikiri kwa miezi 6. Yaani tulikuwa tunasoma chapter 10 10. Tulianza kama watano au sita, lakini alikuja kumaliza mmoja. Lakini bado tulimshukuru Mungu kwa sababu tulijifunza kwamba huu mchakato unaendaje. Na hapo ni kwamba unajitahidi. Ilifikia mahali nikawa naacha gari nyumbani ili nipande daladala ili nishike simu nisome. Nikawa narudi nyumbani muda mwingi sasa nikaanza tena kusahau familia. Mke wangu akaniambia, "Aisee, sasa hebu tu balance mambo." Lakini ule ulikuwa ni msingi mzuri kwa sababu kuanzia pale mambo yalianza kupangika. Na kwa kusoma hizo chapter, yani kutokea 0 kwenda chapter 10, akili ilipata mshtuko mkubwa na nafsi. Kwa sababu ilifikia mahali yani maruerue ukistuka unakumbuka Bible. Ukistuka usiku unakumbuka Bible. Yaani vile vitu ndo vinazunguka. Kwa hiyo nikasema okay, kumbe unaona sasa ina maana ukijaza, yani ukijaza ndio wanasema fill your thoughts with the word of God. Kwa hiyo ina maana ukijaza hayo maneno ya Mungu ya kutosha, akili inafikia mahali inakosa nguvu, ina surrender. Inabidi ipokee na ianze kufuata. Kama ambavyo huku nje inaweza ikajazwa mpaka ikaanza kufuata. Kwa hiyo kutokea hapo tunaona jinsi ambavyo tunaweza tukabadilisha mtindo wetu wa kusoma Biblia. Kuna vitu vigumu tumeshavifanya huku duniani. Kuna wakati mtu anasema mimi siwezi kuishi bila hiki. Mimi siwezi kuishi bila hiki. Na kitu cha kawaida tu. Sisi tuseme hatuwezi kuishi bila neno. Kwamba tuingie kwenye level hiyo kwamba hapa tunazungumzia kuna ku read the word na kuna kustudy. Kustudy unachukua mstari mmoja unaenda deep, unaenda nao. Hiyo itakuja. Na mara nyingi kuna watu wananiuliza, okay, siwezi kutafakari. Kwa experience ambayo nimepata mimi, ukienda kwa muda mrefu kwa dozi inayotosha, tafakari inaanza kuja yenyewe. Yaani akili inazidiwa nguvu. Kwa hiyo unaanza kushangaa, utaanza tu vinakuja. Kwa hiyo kuchukua mstari mmoja ni sawa na utakuvusha, utapata ufunuo kwenye mahali fulani. Hapa tunazungumzia ku overhaul the system. Kwenye Kiswahili sisi tunasemaje? Yaani ile engine unai overhaul, yani mfumo uliopo ni Wa uharibifu na umejaa yale mambo ya dunia. Huwezi ukaniambia kitu umezaliwa nacho mpaka miaka sijui ulionayo, alafu unaniambia unasoma, unaingiza elimu ya Mungu kama matone ya maji. Huwa kuna mfano unaotoa kwamba yani kama una godoro la inchi 6 kwa 6, unadondosha tone moja moja ukitaka likaloane, alafu kuna mwingine anafungulia bomba la maji. Kwa hiyo sasa ukifungulia bomba la maji, spidi ya godoro kutota itakuja haraka, lakini tone moja moja utakesha. Na mbaya zaidi katika maisha yetu, unaingiza hilo tone moja moja, ukitoka nje yani mambo kibao, kwa hata nguvu ya lile ulioingiza. Na hii na mimi naamini ni kwa mwanzo tu, ina maana kuna mahali utaenda utafikia, utakuwa stable. Unaweza sasa yani kama ndege imefikia ile height kwamba fungueni mikanda, you can relax. Lakini ni mpaka ufike pale. Otherwise ukitoka nje itakumeza tu dunia. Yani vitaingia vya duniani na vitakumeza. Kwa hiyo lengo langu la kwanza la msingi hapa ni kwamba twende kusoma Biblia tukiwa na mtizamo tofauti. Tunakwenda kukutana na Mungu. Na wakati mwingine Bible inatuambia neno la Mungu ni pumzi ya Mungu. Hata kama lingine, hata alileti, hata vile vizazi ni ndani ya Bible, limebeba pumzi ya Mungu. Uwe unaelewa, uwe hauelewi, iko kwenye Biblia. Kile ni kitabu chenye neno la Mungu ambalo ndio Mungu mwenyewe. Kwa hiyo wakati mwingine sio kwamba neno linasema nini, ni kile kilichoko nyuma ya neno. That's what matters. Yani kwa hiyo unaweza ukasoma ili mradi umejitoa, yani una nia, unamtafuta Mungu kupitia neno lake. Umemwambia Roho Mtakatifu, naanza kulisoma, nifundishe, ongea na mimi, nifunulie. Ukianza kusoma litaingia ndani yako na ataanza kukufunulia na litakuwa tofauti. Kwa hiyo hata vitu vingine usipoelewa, wewe kuwa mtiifu, soma. Ukisoma, nguvu iliyoko nyuma ya neno inaingia. Si unaona? Kwa hiyo kwa sababu kuna wakati mwingine kuna vitu ukivisoma unaweza ukaona hivi bado hivi hivi, yani sivielewe. Taratibu, wewe nenda tu. Nenda tu. Utairudia mara ya kwanza, mara ya pili. Unajua kama kitabu, kitabu kadogo kaka hadithi ukiweza ukasoma mara 7 mara ngapi, kanaanza kuwa wewe. Yaani vile vitu vinaanza kushika. Sasa na ile Biblia ukimaliza mara ya kwanza, mara ya pili, ukiwa unaenda mfululizo, yani umemaliza unaanza, umemaliza unaanza, umemaliza unaanza, vile vitu vinaanza kuwa vya kawaida. Yani vinaanza sio tena hiki kilikuwa, yani vinaanza kukukaa. Vinaanza kukukaa. Na wakati unaendelea na hayo, lile badiliko la ndani linatokea. Yaani huwezi ukamlisha Roho Mtakatifu chakula chote hicho akabaki ametulia tu. Yaani kanuni haijakaa hivyo. Lazima kitu kitokee. Na nakumbuka hata baba wakati alizungumza hapa kule Mwanza, alisema kwamba nimewaambia wasome wamalize mara 3 kwa mwaka. Najua kuna kitu kitatokea. Tumjaribu Mungu katika hili. Kuna vitu tunavifanya vingi. Na ukiangalia katika masaa 24, tenga saa moja maximum kuweza kusoma chapter 7, ingawa inaweza ikawa hata chini hapo. Katika masaa 24 ni mangapi unayatumia katika kusudi lililokuleta hapa? Sisemi kwamba maisha ni marahisi, lakini tunahitaji kufanya maamuzi. Swala la Mungu Bwana, lazima ufanye maamuzi magumu. Yaani usimame useme mimi sasa nimeamua kumfuata Mungu. Kwa sababu hivi hivi sio rahisi. Adui pia hajatulia, yani hawezi akakuruhusu tu kirahisi. Lakini nasema option zote zinapokosekana ikabakia moja. Kwa sababu kuna wengine kwa maisha wamefikishwa mahali unakuta mlango ni mmoja tu. Hauna pengine, utatoka. Yaani utatoka.
Yaani maisha yanafikia mahali hayana maana bila huyu Mungu. Kwa sababu okay, mimi sijajileta hapa. Sasa mbona na mateso yote haya? Mimi basi kama ni hivyo, wewe niambie cha kufanya. Yaani ili tu nikae kwenye mstari, kwa sababu pia sitaki kumpotezea muda. Aliamua, alijua kuna uhitaji fulani kwenye ufalme wake, ndio sababu ameamua kunileta. Okay, mimi niko tayari. Kwa hiyo kile unachotaka nikifanye, niko tayari. Yaani kuna saa unaweza ukafikishwa hapo. Unabanwa kila kwa sababu pia ule mfano wangu wa Arusha na Mbeya, kama unaelekea Mbeya umetumwa Arusha alafu mambo yametulia, kila kitu kinaenda sawa. Hiyo hatari. Yaani kila kitu kiko sawa. Umetumwa Arusha unaelekea Mbeya. Mambo yana flow, hakuna chochote kenye shida. Hiyo ni njia ya kuelekea kwenye uharibifu. Kwa hiyo pia sometimes haya maisha yanatubanabana ili tu tukae kwenye line. Kwa hiyo tunapoyatazama kutokea kwenye lile lengo la Mungu, ndio inaanza kuleta maana zaidi. Kwa hiyo tukiamua, na neema imeshaachiliwa kwa ajili ya kusoma Biblia kwa mtindo mpya huu ambao tumepewa wa kuoverhaul, unaingiza neno la Mungu kiwango ambacho yale ya nje yanayoingia yanaanza kukosa nguvu. Yaani litajaa, anasema inabidi lijae kwenye mawazo, kwenye thoughts zako, alafu kama ndio lina spill over kwenye rohoni. Litaathiri mawazo yako, litaathiri hisia zako, litaathiri maamuzi yako. Ndio transformation hiyo. Ukiathirika katika maeneo yote hayo, kwa sababu kwa wale wa computer database, yani information zilizojaa ndani yako ndizo zinatumika kufanya decision, kufanya maamuzi. Ni nini unacho kilichoko? Kwa hiyo unavitumia vile vitu. Hata ikitokea tukio gani huko, unarudi kwa database yako ndani, okay, ni nini najua kuhusiana na hii kitu, alafu unafanya maamuzi. Tukibadilisha mfumo, tukijaza mfumo wa neno la Mungu, ina maana database yetu inabadilika sasa. Badala ya kuwa na taarifa za nje kuzitumia kufanyia decision, neno la Mungu lililojaa ndani yetu ndio tunatumia sasa kufanyia maamuzi. Tukio linatokea, pap, unarudi kwenye neno. Kwa hiyo ina maana ule unaanza kuwa mwongozo wako. Na ikishakuwa hivyo, ile swala la kumtanguliza Mungu, God centered life, hicho kipengele sikukizungumzia sana, lakini ni kitu kama hicho. Kwa hiyo ina maana Mungu anaanza kuwa katikati ya maisha yako, alafu vingine vinafuatia. Lakini kwa kawaida maisha tunayoishi, tunaishi maisha yetu ambao ndio unaita ule ufalme wetu binafsi, alafu wakati unaendelea na maisha yako unamuongezea Mungu, unaongeza, yani ukina shida hii, kwa hiyo unaingiza hapa na muingiza, wakati inatakiwa Mungu awe center of your life, alafu vingine vyote vinaelekea kwake. Kwa hiyo maisha yako yanakuwa shaped na Mungu, vingine vina. Kwa hiyo hiyo ni U-turn hiyo. Yaani kama ulikuwa unaelekea huku inabidi uelekee huku. Kwa hiyo huko ndo kumtanguliza Mungu. Na kama umekuja hapa kwa sababu hiyo, kusudi lake ni hilo. Kwa nini uchanje mbuga kwenye ufalme wako wakati unajua utaishia kwenye distraction? Kwa sababu aliyekuleta hujashughulika naye, wewe unaendelea na shughuli zako. Kwa hiyo hili swala la kumtanguliza Mungu, yani likikaa vizuri kwenye akili yako, na maana nasema kwenye mindset, yani ule mtizamo ndo wa kwanza kubadilika, itabadilisha maisha yako, mtizamo wa maisha yako yote, kutokea kuongozwa na matukio ya maisha kwenda kuongozwa na aliyekuumba. Vingine vinaingia, lakini sio wewe ya kwako alafu unamuongezea. Na wengi wanafanya hivyo bila kujijua, of course. Yaani kwa sababu ina maana yale mambo yamechukua nafasi kubwa zaidi kuliko ya Mungu. Na maisha yalivyokaa ni rahisi kwenda huko, kwa sababu ni vitu vizito vinakunani. Kwa hiyo unakuta nguvu yote inabidi ielekee kule. Lakini ukianza kumtanguliza Mungu, kwa kuwa umeshaona mpango wake mkuu ni upi, ina maana kila kitu kinachohusiana na maisha yako kina connection na yeye. Kwa hiyo hapo inatokea kwamba sasa vingine vyote unavipanga kuelekea kwa Mungu. Kwa hiyo hata swala la kutanguliza ufalme, swala la kusudi linakwenda kwa urahisi. Na sio kwamba ni mzigo mkubwa sana, ni maamuzi tu. Na unaanzia hapa, nasema ingia kwenye ushirika na Mungu kupitia neno lake. Kupitia huo ushirika, ukiwa na muda wa kutosha na ukimtegemea Roho Mtakatifu katika kusoma kwako Biblia, hivi vitu vitaanza kufunguka kwako, vitaanza kuleta maana kwako taratibu tu. Nilikuwa nazungumzia kwamba kusudi kuu ni ufalme wake. Makusudi yetu binafsi katika ule mwili wa Kristo, nayo sio huwezi ukajitahidi sana. Kaa kwenye ushirika na yeye. Yesu wakati anaondoka aliwaita wanafunzi wake marafiki. Nyie sio watumwa tena, mmekuwa marafiki. Na akaonyesha pale jinsi ambavyo kwa sababu ni marafiki amewafunulia yale yote Baba aliyokuwa amempa. Yaani level ya ushirika imebadilika baada ya ile miaka 3.5. Alipokutana nao mara ya kwanza asingeweza kuwapa. Na kweli ukiangalia kitabu cha Yohana, yani pale mwishoni kama walichanganyikiwa. Sasa kama mbona hukusema? Yani kumbe ndio hivi. Sasa hivi tumekuamini. Yani walikuwa kama wanamshangaa. Yani sasa ulificha, mbona umeficha sana? Yani sasa hivi vitu vinaleta maana vyote. Wakati ndio unaondoka. Lakini alikuwa anajua kwamba wakati sahihi wa kuachia ni ule baada ya kukaa nao na kuwatengeneza kwa kipindi chote hicho. Kwa hapo tunaona lile swala la ushirika. Kwa hiyo unapokaa kwa muda wa kutosha kwenye Biblia, kuna vitu vingi vitafunguka, siri zake nyingi zinaanza kufunguka. Unaanza kuona hata pattern ya Mungu anavyo-operate. Na ukishaanza kuiona ile, nafasi yake inazidi kuwa kubwa kwako. Yaani unamjua kweli huyu kweli ni Mungu, kwa sababu he is in control of everything. Anasema there is no surprise in me. Hakuna surprise kwa Mungu. Yaani wewe unaweza ikatokea mzinga wa kitu, yaani ni surprise. Anasema hakuna surprise. Kumbuka yuko juu ya muda. Kila kitu kinachotokea anakijua na anakiona na anakijua, na kama kimetokea amekiruhusu. Ndio sababu hata shetani ilibidi aombe ruhusa kwenda kwa Ayubu. Kama angekuwa na uwezo wa kufanya mwenyewe, si asingeomba hiyo ruhusa. He is in control. Yaani kila kitu. Kwa hiyo ule ukuu wake unafunguka kwa viwango vikubwa zaidi. Inakuposition wewe kwenye maisha ukae wapi na yeye anachukua nafasi gani. Maisha yote yanaanza kuleta maana kutokea pale. Kutokea kwenye ile mtizamo wa karibu ambao ulikuwa unajiangalia wewe tu, ambao pia unaleta ugumu sana wa mambo, kwa sababu huna majibu yote, na pia mahusiano yako na aliyekuleta kama hayajakaa sawa, ina maana unafikia mahali kama vile huna pa kwenda. Yeye anataka ujenge ushirika na yeye ili akuposition, ili muanze kutembea. Wewe unakwenda kivyako na mambo hayaendi, inafikia mahali na wewe unamsubiri. Kumbe inabidi uchukue hatua Kwa kusikia neno la Mungu na kuamua kulifanyia kazi. Iwe maisha yako ni mazuri kiasi gani, iwe ni mabaya kiasi gani, hili linakuhusu. Kwa sababu hata kama ni mazuri kiasi gani, kama hufanyi alichokuleta, hauko salama. Kwa hiyo linatuhusu wote. Na kama nilivyosema, tuko kwenye hii huduma, msingi mkuu ni neno, kwa sababu neno ndio linaleta ile transformation. Ina maana haya maono yanatuhusu, yaani swala la neno ni la kwetu. Wewe ili mradi uko hapa, kwa sababu jibu la mwisho ni hiyo transformation ya inner self, ambao ni jibu la matatizo yetu yote. Au ambao wana healing ministry, hilo ni eneo lao. Sisi tumekuja hapa na namshukuru mama na free kuanzia mwaka jana ndo tulianza kuelewa vizuri maono. Of course hatukuuliza, tungetakiwa tuulize tangu mwanzo. Alianza kuyaeleza maono ya Living Water vizuri. Unaanza kujua hivi kumbe kweli ndio sababu niko hapa, kwa sababu hii kitu kinaleta maana kubwa sana kwangu. Kwa hiyo hili swala linatuhusu, na kama tunahitaji tupate matokeo mazuri ya kusoma neno la Mungu, inabidi tubadilike. Inawezekana sisi kule kwenye grupu kule, mimi nilikuwa nasema Mungu wangu, hivi hawa watu wataweza? Kama mtu alikuwa hajaweza kwenda chapter 1 anakwenda 7 kwa siku, inawezekana watu wanasoma. Kwa sababu pia ili swala la akili zetu ni stretching. Yaani tulivyoumbwa unaweza ukafanya kitu cha ajabu sana, ni kwamba tu hujafanya maamuzi. Kuna mtu mmoja alianza na alikuwa na taratibu yake, anasoma chapter 1. Sijui kilitoka kitu gani, akasema akaanza kusoma chapter 3. Ilivyotoka kwenye chapter 3, hili la 7 likaja. Akahesabu siku ambazo alikuwa amemisi kuanzia Januari 1 ili aweze kufidia, ili aweze kwenda na sisi. Akaona ni kama ana chapter zaidi ya 70 nyuma. Kwa hiyo inabidi asome 7 plus za nyuma ili sasa aweze kufidia. Wakati anaendelea kufidia, akasikia taarifa kwamba kuna swala la kumaliza mara 3 kwa mwaka. Kwa hiyo akatoka kwenye 7 akaenda 10. Akapiga mahesabu zinatakiwa ngapi? Zikafika karibia 200 na kitu. Sasa kwa nini alikuwa anahama vile? Wakati yuko kwenye 3 anaenda 7, wakati anaanza kusoma zile za nyuma ili aweze kufika, unakuta umesoma za leo 7, kwa hiyo inabidi usome labda na za nyuma 7 ili uzianze kuzipunguza. Baada ya wiki anaona mbona inawezekana, sasa kwa nini siende kwenye 14? Si unaona? Kwa hiyo akatoka kwenye 7 akaenda kwenye 10. Alivyoenda, wakati anaendelea na zile 10 kwa ajili ya kumaliza mara 3, wakati anapambana kumaliza zile 200 na ngapi, ilibidi aende mpaka 20 kwa siku. 20, siku nyingine akiweza 30, akienda kule kwenye Zaburi ndo mpaka 60. Kwa hiyo akaona kumbe inawezekana. Kwa hiyo alikwenda kwa staili hiyo, akamaliza badala ya miezi 6 au miezi 4 akaimaliza kwa miezi 2. Ha, kumbe inawezekana. Kwa hiyo unaona akili hii hii ambayo ulikuwa unafikiria kusoma chapter 3 ni nyingi, mtu ameenda mpaka 20 na imewezekana. Kuna rafiki yetu mmoja kutoka West Africa 2014 15 alituelezea wanavyosoma Biblia kule. Ilifikia mahali ilinichanganya. Wana mpaka mashindano ya kusoma Bible. Nafikiri mtu ambaye alifika the highest ambao mimi sijui alifanyaje. Siku 8. Sasa sijui na kazini ya kwenda, yani sijui alifanyaje. Siku 8. Na jamaa anakuambia mimi na kasimu kangu tu hapa. Anakaa nako. Akisafiri, akitoka sehemu fulani mpaka sehemu fulani, nyie mnapiga story. Alikuwa anafanya hivyo kutufundisha. Akaambia kutokea pale mpaka pale wakati nyie mnaongea, nimeshasoma chapter 5 au nimesoma 7.
Unaona? Kwa hiyo hivi vitu vinawezekana. Na majira haya ambayo tupo, kama ambayo nimesema mwanzoni, kama tunataka matokeo tofauti pamoja na vingine vyote, kwa sababu naamini neno ni mwanzo wa kila kitu. Hata kwenda kuomba, unaomba kutokea kwenye kile ambacho umekijua kwenye neno. Kwa sababu kama hujaenda kwenye neno, hata huyo Mungu unamuomba unamjulia wapi? Na ukiwa umejaa neno, maombi yanakuwa tofauti. Kwa sababu ushirika wa kwanza ule ambao umejenga nao kwenye neno, ukija huku kwenye maombi, mahusiano ni tofauti. Kwa hiyo unakuta neno ndiyo msingi. Kwa hiyo tumjaribu Mungu katika hilo, inawezekana. Tenga muda usiku, hata muda lisali moja, kwa sababu ya masuala ya kazini. Kama unaweza ukaamka ukaomba lisali moja, tenga muda lisali moja usiku. Hilo yani aligusu, unajua hilo la kufanya chapter 7 zangu. Siku ikianza na vurugu zake, wewe ushamaliza. Na pia kitu kingine cha kujiuliza katika masaa 24, hata kama uko busy kiasi gani, ndio ile nasema sasa tuanzie hapo. Tutafakari, okay, mimi sijajileta, nimeletwa. Kusudi kumbe ni hili. Nafanya nini katika lile kusudi? Kwa sababu kwa neno hilo la Mungu tayari umeshaanza kulifanyia kazi kusudi. Kwa hiyo ukitafakari yote hayo, alafu yanazidi kuleta maana, kwa hiyo unaweza kuchukua hatua. Kwa sababu tutazunguka we, lakini mwisho wa siku tunataka utatuzi wa masuala yanayotuhusu kwenye maisha yetu, ambayo kwenye Mathayo 6:33 yale mengineyo. Sasa shida ni kwamba maisha yanatulazimisha tuende kwenye mengineyo, alafu tuache kuutanguliza ufalme. Wakati kuutanguliza ufalme ndio na majibu ya mengineyo. Na sisemi kwamba mtu ufanye maamuzi huku nje haraka. Anza kwenye mindset, kutafakari ili swala na kusoma Biblia kwa muda wa kutosha, vitaleta maana. Hivi hapa ni mimi nazungumza, lakini unapoanza kuingia kwenye neno, kuna siku vinakuja kama vya kwako sasa, vitaanza kuleta maana. Na ile njia, yani usiangalie kinatokea nini huku nje, wewe fuata kile, matokeo yatakuja. Mungu ni mwaminifu na neno lake, lazima matokeo yatakuja na yatakuwa ni mazuri. Kwa hiyo hata yale yaliyokuwa ni mizigo kwenye maisha yetu yanaanza kupatikana utatuzi. Kumbe swala tu ilikuwa ni vipaumbele. Na adui anavyoona tunapambana na mengineyo, alafu tunaacha sosi kwake, anafurahi kwa sababu anajua hao, yani wanasema ufalme wa Mungu ni peace, joy and righteousness. Amani, furaha na haki. Kwa hiyo matunda ya kwanza ambayo mwana wa Mungu anayapata kwenye ufalme wa Mungu yanaanza hayo. Kwa mfano, swala la amani. Unaweza ukawa na kila kitu kama hauna amani, kama hauna furaha. Sasa hiyo ni approach Mungu anavyo. Wewe kunje unaweza ukafikiria, mimi solution yangu mimi nataka nipate hiki bwana na hiki na hiki. Lakini yeye anakwambia amani, furaha na haki. Hizo ndo zawadi za kwanza anakupa. Baada ya hapo hivi vingine vinakuja. Kwa sababu kama hauna hivyo vitu, hata kama umefanikiwa kiasi gani, haufurahii maisha. Na Mungu anataka sisi tuyafurahie maisha wakati tuko kwenye mpango wa ufalme wake. Kwa hiyo ukimtanguliza yeye akianza kuyaleta hayo, unaanza kupata ile furaha, alafu hivi vingine vinaendelea kufuatia.
Na baada ya hapo yale mambo uliokuwa unayaona ni mengi sana, hujui pa kuanzia, yanaanza kubadilika yenyewe. Na kila kitu kinaanza kuleta maana. Kwa hiyo mimi niko hapa kuwasihi kwamba tuingie kwenye hiki ambacho tumeelekezwa. Tutapata matokeo tofauti. Na hayo matokeo yatatuhusu sisi, yanatuhusu na ufalme wa Mungu. Na hayo ni maandalizi ya mlipuko ambao utakuja kuleta mega church.